سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله، نبي أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وأقدام داود وعظمة سليمان ورحمة عيسى وبساطة يحيى وصبر أيوب. الحمد لله، الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Ikhwata al-iman, ahbaba rasulillah, ndugu zangu katika imani, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo kabla sianza dua, kwa sababu nataka dua hii kila mmoja aweze kuipata, na tumeagiza tangu jana ya kwamba inshallah leo ukija njoo na maji chupa ndogo, inshallah mineral water usifungue, tutaifungua papa hapa inshallah. Na nataka leo nizungumzie kwa muda mchache kabisa suala la ndoa. Je, ndoa ni kaburi la mapenzi? Narudia, je, ndoa ni kaburi la mapenzi? Kwa sababu wengi katika watu ambao tumeweza kuzungumza na wao maeneo haya, hasa kwa upande wa kina mama, wengi walikuwa wakilalamika wakisema, mimi mwingine hapa nimeolewa mara kadhaa na kila anayenistiri sikai naye naachwa. Mwingine nakwambia mimi hapa niliolewa nimeachwa, natamani nipate mume wa kunistiri. Je, ukipata huyo mume kweli utakaa kwenye ndoa? Mwingine nakwambia mimi nimezalisha watoto kadhaa na watoto wote kila mmoja yuko na baba yake na hakuna hata mmoja aliwahi kunistiri kunioa. Mwingine anakwambia mimi nimeolewa na niko na mume mpaka sasa hivi, lakini sina raha katika ndoa yangu. Ndio nauliza swali langu, kabla sijafanya dua, nitumie dakika chache mno. Hili swali nataka leo tulijibu, tuondoe mzaza kuhusiana na ndoa, mzozo kuhusiana na ndoa, ili tuweze kufaidi katika ndoa zetu, kwa sababu ndoa ni ibada, na unapooa au kuolewa huwa umekamilisha nusu ya dini. Tunauliza swali, je, ndoa ni kaburi la mapenzi? Watu wanapooana mapenzi yanatakiwa yazidi au mapenzi yanatakiwa yapungue? Leo utapata kijana kabla hajaoa, atakapompenda binti wa mtu atakuwa mara kwa mara anapita kwenye ile nyumba, mara anacheka na yule binti, mara nyingine ananunua zawadi, anampelekea mama mkwe, anampelekea yule binti, anampelekea baba mkwe. Mara nyingine anachukua simu anampigia binti wa mtu na hajamuoa, lakini kwa kuwa yampenda na anataka kumoa, anampigia simu, anaweka credit ya 100, credit ikiisha anaweka tena nyingine ya 50, ikiisha anaweka tena nyingine 20, anazungumza naye usiku mzima, anapaka mwisho anategemea ukuta, huku anazungumza, anacheka, anafurahi. Swali nauliza, mbona mnapokuwa mmeoana zile simu za kucheka na kufurahi na kuweka credit mara kwa mara mbona zimeisha? Hii ndoa ni kaburi la mapenzi? Kwani watu wakioana yanatakiwa mapenzi yaongezeka au mapenzi yapungue? Huu mzozo leo nataka niumalize leo. Huu mzozo, hii kesi nataka tuimalize kesi kama hii, kisha imma shakiran au kafura. Haya nitakayoyasema, imma ushukuru yafuate ama ukufuru yawache. Wallahi mimi nasikitika sana kwa upande wa kina mama wanapokuwa wanawafuata mashehe na kulalamika masala ya ndoa. Ni afadhali uende ulalamike masala ya utafutaji wako, biashara yako, maradhi yako ya mwili, lakini sio swala la ndoa. Swala la ndoa, wanawake ndio waalimu kwenye ndoa. Sisi wanaume ni viongozi kwenye ndoa. Allah anasema arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio walinzi, ndio wasimamizi juu ya wanawake. Kwa hivyo uongozi unatakiwa mwanamume ndio aongoze kwenye ndoa, lakini kama ni ilmu ya ndoa, mwanamke ndio anatakiwa amfundishe mwanamume ilmu ya ndoa. Leo Shangaa napata kuona ya kwamba wanawake wengi wanalalamika na masala ya ndoa, ilhali utapata huyu mwanamume atakapomwoa huyu binti na kumweka katika nyumba yake, yale mapenzi ya mwanzo mwanzo kwenye ndoa, ile miezi 6 na ule mwaka mmoja kabla ya binti hajazaa katoto kamoja, utapata mume anapoingia ndani, binti hunyanyuka na kwenda kumlaki mumewe. Binti anainuka anampokea mumewe, kama mumewe yuko na mzigo yoyote, ama mume wangu karibu, anampiga pambaja, anampiga na mabusu mwa, huku anapokea mzigo wake, anaupeleka kama ni jikoni, anaambia mume wangu karibu. Lakini mbona huyu mwanamke atakapozaa mtoto wa kwanza mmoja, mke yule atakapokuwa mumewe ameingia, mke yule amempakata mwanawe anamnyonyesha, utasikia oh, oh, ah, oh, oh, ah. Mume akiingia, badala ya mwanamke kumweka mtoto chini na kumlaki mumewe, mapenzi ya mwanamke anaenda kwa mtoto. Asilimia kubwa ya wanawake sasa hivi kujisahau juu ya waume zao, mpaka wanaume wakawa wanakuwa hawa network zao haziangalii majumbani. Ni kwa sababu wanawake wengi wanapokuwa wanazaa wanawapenda watoto zaidi kuliko waume zao. 75% ya mapenzi yanaenda kwa watoto, 15% ya mapenzi yanaenda kwa mume, na asilimia zingine yanaenda kwa majirani na marafiki. Kwa hivyo mwanamke kabla hajazaa humpenda mumewe, lakini anapozaa mapenzi yake hupungua, yakagawanyika, mengi yakaenda kwa mtoto ama watoto, kidogo yakaenda kwa mume. Hapa wanawake mnakosea, hapa wanawake mnajisahau. Sisi pia nasi ni waume, lakini pia ni watoto. Kama vile unapenda kumwosha mwanao, basi baba pia anapenda kuoshwa. Kama vile unavyopenda kumlisha mwanao, basi mume pia anapenda kulishwa. Lakini angalia leo mwanamke ameketi na mwanawe, mumewe anaingia, badala ya kumlaki mumewe vizuri, atamuonyesha na kichwa chake, mume wangu umeingia, huo mzigo weka pale, chakula kile kule, maji ya kunywa ile kule, maji ya kuoga ile kule. Mwanamume anaingia na anaanza kutapatapa, hajui afanyeje, ule mzigo wenyewe anaubwaga pale pale, anaingia na hasira, tayari katoka jasho, ananuka, ana madeni huko uliko, na amegongwa, amefanya mambo yote huko. Mke bado ameketi anampakata mtoto wake, mume naye anataka kupakatwa, mwanamume naye anataka kupakatwa, mwanamume naye anataka kudekezwa. Acha ujinga. Ndoa yako unatakiwa uilinde ndoa yako. Hakikisha ya kuwa huyo mwanamume ujue anapokwenda kutafuta riziki yake ya halali, huko aliko ametukanana na wangapi, ameenda kujenga nyumba ya watu, ametukanana na wangapi, ametukanwa na bosi, ameendesha gari pengine ya gari ya trela, ameendesha sijui gari gani, amepishana na maajali mangapi, ametukanana na mapolisi wangapi.
Huku kwa wanawake nikupeleke.
Lakini mumeo anakuletea kichache alichokipata. Hakuna mwanamke siku hizi anayemshukuru mumewe. Mume wangu umenipa 500, asante mume wangu, nakushukuru kwa hii pesa kidogo ulionipa. Leo wanawake wengi hawashukuru waume zao, lakini nakwambia mwanamke, nakwambia mwanababa, mwanao pia akila chakula ulichompikia, waonaje mwanao anapokwambia mama asante kwa chakula hichi ulichompikia, mama asante, Mungu akubariki. How will you feel? Unahisi vipi mtoto wako uliyemzaa unapompikia chakula na akala, kisha mwanao anakushukuru, unasikiaje? Basi kama you are happy, kama unahisi raha, basi ujue mume pia anapokutafutia akikupa kichache ambacho unakiona ni kichache, utakapokuwa unamshukuru, basi Bwana Mtume anasema ya kwamba yoyote ambaye anayeshukuru, na Allah pia anatilia mkazo, basi yeyote anayeshukuru anazidishiwa, anazidishiwa, anazidishiwa. Tuweni na tabia ya kuwashukuru waume, tuweni na tabia ya kuwashukuru wanawake pindi wanapotupikia chakula. Leo kuna shekhe mmoja alizungumza kwenye TikTok kule Nairobi, watu wakaona ajabu.
Alafu watu nao kucomment kwenye TikTok, wengine wana fitna tu. Alicomment akasema, alisema hivi ya kwamba sio lazima mwanamume kumpeleka mwanamke hospitali akiwa mgonjwa, katika sheria haimo. Watu wakaanza kucomment, oh, apelekwe na nani? Oh, si ndo alimoa. Oh. Yeye akawa anawajibu tu, ni sheria hiyo, ni sheria hiyo, ni sheria hiyo. Lakini ngojea siku moja aje aseme sio lazima mwanamke kumpikia mumewe. Utasikia sasa comment zingine tamu tamu sasa. Wajipikie wenyewe. Waingie majikoni na wao wachomeke. Comments zitakuwa tamu. Lakini comment ilipokuja, mada ilipokuja, sio lazima kisheria mwanamume ampeleke mke wake hospitali akiwa mgonjwa. Kumhudumikia mke wake sio lazima katika dini. Ikikuja hivyo utasikia comment kali kali, kwa sababu nani? Mwanamume. Lakini kwa mwanamke sio lazima mwanamke kumfulia mumewe, kumpikia mumewe. Comments zaja nyepesi nyepesi. Ndio pale unapoambiwa mwanamke anapompikia na kumfulia mumewe, basi na mwanamume naye anatakiwa afanye mambo ya ziada, mambo ambayo yalikuwa hayamo katika dini. Kwa mfano, kule kumpeleka mkewe hospitali halimo katika dini, lakini kwa kuwa mke amempikia, mke amemfulia, basi na yeye kwa ile huruma anatakiwa mpeleke mke wake hospitali. Ni wajibu. Kuna vitu ambavyo ni haki kisheria. Sasa leo watu wengi wanajisahau, hasa kwa upande wenu akina mama. Mungu anasema katika Qur'an, inna kaida kunna adhim, vitimbi vya akina mama ni vikubwa. Wewe itakuwa kuwaje mumeo aingie kutoka kazini, akiingia ndani unashindwa hata kumlaki mumeo, watoto wakakaa kando, ukakaa na mumeo, ukavaa nguo nyepesi pale ya kumvutia mumeo, hata akiingia ndani asitoke tena nje. Wewe saa zote ametoka asubuhi amekuona na dera, umempikia chai na dera hilo hilo, mchana dera hilo hilo, na akija usiku pia nakukuta na dera hilo hilo, hueleweki eleweki. Lakini unaonaje wakati kama mumeo unapenda vitoto vya shule, unaonaje na wewe ukaenda ukanunua school uniform ukavaa raha kabisa, unamtesti mumeo pale. Unaonaje wakati mumeo anapenda vile vitu vya kubanabana na vile vitu vizuri vizuri, unaonaje na wewe ukaenda Kongowea ukanunua? Wakati mume anaingia unampigia navyo hivyo, unamvalia navyo hivyo, mchanganye kabisa kabisa kabisa, alafu tuone inakuwaje. Wewe usipige deki, usipige deki na kufuta nyumba yako kama mumeo yuko nje kibarazani. Futa nyumba yako, piga deki kama mumeo yuko ndani chumbani anaangalia TV. Weka maji yako kwenye beseni, chukua tabara lako, alafu vaa kile kinguo kifupi, jifunge kanga yako ile leso pale, alafu anza kuinama, anza kupiga deki sasa vizuri kabisa. Bahati mbaya iguse ile leso, alafu iangushe kusudi tu, alafu mwambie, sio mwite Baba Juma, hakuna Baba Juma, muite majina matamu matamu, honey, dear, baby, kichuna, sweetie, mme wangu, popcorn yangu, lozi wangu, kipenzi changu. Muite mumeo kwa majina matamu matamu. Wakati unamuita mwambie nisaidie kuvika hii kanga hapa ilipo, maana imenianguka. Utaona mwanamume, wallahi na kuwapieni akina mama, kama mimi muongo, wanaume wananisikia, waje wanitie ngoto hapa. Hakuna mwanamume atakayewacha kunyanyuka, sote tunanyanyuka, tunaenda kufunga. Hata kama unaangalia TV, hata kama unasoma gazeti, utasoma gazeti vizuri, utaliwacha, utaenda kufunga mkeo, kisha baadaye unachukua gazeti, na uenda hata gazeti lenyewe ukija ukilisoma tena unalisoma kombo kombo hivi, utakuwa umechanganyikiwa. Lakini leo wanaume wengi leo hawafanyii mazuri mazuri katika majumba, mazuri tunayaona nje. Wewe saa zote dera tu dera, huwezi kuvaa vitu vingine vingine. Basi hata kama ni shekhe, mimi mwataka nipande juu ya kitanda changu pamoja na joho? Nipande juu ya kitanda pamoja na tasbihi? Hata kama ni nikabu ama jalbabu, unaingia chumbani pia na jalbabu, unazungumza na mumeo, unataka dera la harusi, unataka kujichora, unataka sijui kufanya nini, wazungumza na mumeo ilhali umevaa dera na umevaa jalbabu, wazungumza naye namna hiyo. Wewe umekosa mwamba hapa. Tusienjoyane hapa. Sisi wanaume ni wepesi kutoa, Mimi nazungumza kama shekhe na nazungumza kama baba, nazungumza kama mwanamume. Ni wepesi kutoa, lakini ni muda gani, ni wakati gani wa hizo habari unaniambia? Kuna wakati mume akiingia katika nyumba, ukimwambia jambo lolote hawezi kukuelewa kabisa, akuelewe atafanya nini. Lakini kuna muda maalum ukimfuata, ukimwelezea atakuelewa. Sasa nakupeni siri akina mama, mimi nakupeni siri, wanaume mtanisamehe, akina baba mtanisamehe. Ukitaka kuomba hela kwa mumeo, usiombe tu hela, mpe sababu za hela unazotaka, mpe sababu. Sisi wanaume, ili tutoe fedha kwa haraka, ili tutoe pesa kwa haraka, wakati unaomba pesa usimame, mume wangu nipe pesa. Ziombe kwa njia nzuri, lakini mpatie mumeo sababu ya wewe kuomba pesa. Mfano, mume wangu naomba pesa ya chakula ili ninunue mchele nikupikie biriani. Atajua la, biriani hapa huu lazima nimwachie 2000 ya Kenya, si ya Tanzania. Ya Tanzania ununui, lazima nimwachie 2000 ya Kenya. Lakini wewe unasema naomba hela ya chakula, anakupa 500, kisha unasema hii tu itatosha nini kupika biriani? Sasa hujamuelezea kwamba chakula unachokuwa unataka kupika ni biriani, kwa sababu hata chakula pia kuna mfumo kwamba ukipika chakula fulani kwa hela hiyo itafaa, na kwa chakula chingine hela hiyo haifai. Kwa hivyo nakupeni siri ya kina mama, ili ndoa zetu ziwe salama, tusiwe na tabia ya kupeleka mashtaka yetu kwa mashehe saa zote. Oh, mume wangu hela hivi, oh, mume wangu sijui nini hivi. Wakati unaomba hela fedha kwa mumeo, mpe sababu. Naomba hela ya kwenda kumtembelea mama, ni mgonjwa, na naomba ruksa pia, unipe ruksa nini nikamtembelee, na nauli yake kwenda ni shilingi 500, kurudi ni 500. Nikipata shilingi 1500 zitanikidhi kwenda na kurudi pamoja na pocket money. Unampatia sababu. Sisi wanaume hatupendi historia nyingi, sijui unaenda huku unaenda huku. Kama unaenda feri, angalia barabara ya feri iko wapi, gonga kwenye mwamba. Wanawake wengi mtapata pesa kwa ume zenu ikiwa mnaomba pesa na kutoa sababu. Naomba fedha kwa ajili ya kumlipia Fatma madrasa. Fatma anadaiwa miezi miwili shilingi 600. Mume wangu tafadhali naomba fedha 600, nende nikamlipie. Lakini mbali na hilo, nimeona pale barabarani kuna viatu vizuri vinauzwa shilingi 300. Kwa hivyo ukinipa 900 nitashukuru, nitanunua viatu ambavyo nikivaa wewe mwenyewe utafurahi. Mpatie sababu, utaliona dume hilo, hata kama ni kukopa, linachukua mahali 1000. Haya mke wangu chukua. Kwa sababu gani? Umeomba fedha na maelezo. Kwa nini tunapenda maelezo sisi wanaume? Kwa sababu utafutaji wa fedha ni mgumu sana. Kwa nini? Wanaume wengi wameweza kuwafungulia wanawake zao biashara, lakini baada ya kuwafungulia biashara wanawake wengi hawakuweza kuzipeleka zile biashara. Wallahi mimi nakwambieni, wanaume wengi wanafanya kazi sehemu mbalimbali, wanachanga hela alafu anampatia mke, fungua, anafungua. Kisha mke anakaa tu anangoja sasa makastoma waje, hela ingie tu. Yeye anashika simu pale, anaingia TikTok, anachezea TikTok, anangoja customer waje. Mume kule anapambana bado, mume kule anapambana, anatafuta hela nyingine kule. Wewe ashakufungulia biashara. Baada ya mwezi mmoja, mume wangu, unajua hata customer hakuna hapa, nimehusudiwa mimi na majini na nimefanywa uchawi, biashara iendi. Tayari ashaanza kujichanganya changanya mwenyewe. Lakini kwanza na wanasihi kwa wote wanaonisikiliza wanaotaka kufungua biashara, usifungue biashara ya namna yoyote mpaka kwanza usome biashara hiyo, uwe na knowledge ya hiyo biashara. Kwa mfano, kuna wale wanaopenda kupika viazi karai. Si kuna wale wanajua kupika viazi karai? Basi kwa taarifa yenu, hata viazi karai pia ni biashara, lakini ni mpaka usome biashara ya chakula. Biashara ya chakula ni kitu gani nikiweka kwenye biashara ya viazi karai watu watavutiwa? Sasa wewe watuwekea viazi Viazi vyenyewe mtu kama mimi hapa, mtu wa Kimombasa Mombasa hivi, nimechanganyika changanyika hivi, alhamdulillah, Mtanzania Mombasa, nimechanganyika changanyika, napenda viazi vyenyewe viwe na pilipili katikati. Alafu napenda kitu kinachoitwa cha chini. Haya, leo hujaniwekea cha chini, uniwekea ukwaju, ukwaju wenyewe uko kwenye kichupa chenyewe kimechoka, kimechapa, ukwaju wenyewe haueleweki, uonekana maji maji kabisa. Ukiangalia viazi vyenyewe pia havina rangi nzuri. Unatarajia mimi ninunue? La, kuna watu wengine kama sisi na mamwenye mwenye tunapenda vitu vya, si mnaelewa tena, sisi watu wa pwani kuanzia Lunga Lunga mpaka Amu, kuna vitu huwa tunapenda penda. Kwa hivyo ukiwa unafanya biashara kupika viazi, hakikisha kuna kitu unaweka pale, mvuto mvuto fulani, hata yule anayepita anavutiwa. Mpaka sisi akina baba mara nyingine husimama na kununua kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu, kwa kuvutiwa na biashara yako. Wewe unataka ununua tu ni wale majirani zako. Wewe wafungua biashara ya kuuza viazi, alafu unatarajia Halima jirani yangu aje anunue, Mariamu jirani yangu aje anunue. Ngoja hivyo mpaka wale wapita njia wale unatakiwa wavutie. Nini unatakiwa kufanya? Lazima mwanamama, wewe mwanakaka unataka kufungua biashara, uwe na kitu cha kuvutia vutia ili biashara yako iweze kunoga. Usiende tu kwa ustadhi ukasema, oh, mimi biashara yangu nimefungua haina maana yote. La, angalia umekosea wapi. Ndoa, bado ndiko kwenye ndoa, masuala ya biashara tuachane nayo. Je, ndoa ni kaburi la mapenzi? Watu wakioana mapenzi yanatakiwa yazidi au yapungue? Utaona mke kazaa mtoto wa kivulana, baba saa zote linacheka, lakini hujui kinachoendelea. Sikiliza vizuri mwanamama, leo nakuelimisha. Wewe si umezaa dume? Baba anaingia nyumbani, unizalia dume bana, unizalia dume. Sasa ukizaa mwanamke kuna siku 40 uingiliwi. Kuna siku 40 uingiliwi. Sasa wiki ya kwanza ulipozaa, baba anaingia nyumbani likicheka cheka. Aya, usiku je? Ikifika wakati wa usiku, baba analala kuangalia ukuta, mama analala kumwangalia mtoto. Mtoto akilia titi, mtoto sifanya nini? Titi. Mume akikoroma, mume akikohoa, unafanyaje? Huna la kufanya, kwa sababu kitu kipindi hicho mwanamke hayuko safi, huna la kufanya. Sasa nini unatakiwa kufanya? Subhanallah, hapo watu watakana wawe makini sana. Wiki ya pili mume kila akitoka kazini akija nyumbani, unizalia dume, lakini ujue tayari majogoo yamepanda, hajielewi elewi hapo tayari hapo majogoo yamepanda, anatafuta network wapi ambapo ataweza kumaliza shahawa zake. Wewe tayari uko katika siku 40, tayari umeshamaliza wiki mbili, takriban siku 15 na siku 20, tayari bado unaendelea kujisafisha. Mumeo tayari ana hamu. Nini unatakiwa kufanya? Hivi vitu watu wengi hawajakaa kufikiria. Akina mama mtanisamee, japo tuko na watoto, ni maneno makali na ni mazito kidogo, lakini nataka nirekebishe nyumba kwamba sisi wanaume tumeumbwa kwa matamanio ya haraka. Matamanio yetu wanaume ni haraka mno. Kwa hivyo usichezee ndoa yako ukafanya uzembe ukaona mume wangu akienda akirudi hapa nyumbani wangu tu. Uongo. Hakuna mwanamume atoshekae na mwanamke mmoja, labda awe na sababu mbili. Sababu ya kwanza awe kigonjwa, sababu ya pili awe mcha Mungu sana kupita kiasi, yaani awe mcha Mungu kweli kweli. Mimi nakwambia hakuna mwanamume atoshekae na mwanamke mmoja. Mungu hajamuumba mwanamume wa namna hiyo, awe ni mgonjwa au mcha Mungu sana. Bana kwa hela, ana hela mambo mengine, awe ni mcha Mungu sana kupindukia. Lakini wanaume sote ngoma moja, sote ngoma moja. Na ndio maana tunaambiwa fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa rubaa, basi oweni wanawake katika wale mnaowapenda, wawili, watatu na wanne. Haya, leo mume amepata nafasi ya kuoa mke wa pili. Hawa wanawake wawili katika Uislamu ni ndugu, wake wenza katika Uislamu ni ndugu. Kiongozi, jambo.
Wake wenza katika Uislamu ni ndugu, lakini leo utapata leo katika Uislamu wanawake wenza hawazungumzi. Sasa kwa taarifa yenu, wake wenza wasipozungumza mnatupa fursa sisi wanaume kutamba, kwa sababu nikija kwako kiniambia nilikuwa wapi, nitakwambia wewe si nilikuwa kwa mwenzako. Nikienda kule nilikuwa kule mimi. Huna nafasi ya kupiga simu, huwezi, mnachukiana, mnatukanana. Kumbe nilikuwa kwa demu watatu huko, nishavumbua. Hamuongei, lakini mnaonaje unampigia mwenzako, salamu alaikum dada. Wa alaikum salam dada. Huyo mumeo yuko huko? Ah, sio mume wangu yuko, mumeo yuko huko. Ah, dada mume wangu hayuko, basi na huko kwangu hayupo. Hebu akija muulize katoka wapi. Wanawake wakishirikiana mnaweza kudhibiti sisi wanaume na mkapata chochote mnachotaka, kwa sababu mwanamume kuwa na mke mmoja peke yake hatuwezi. Mmeumbwa, kuna mnene, kuna mwembamba, kuna mweupe, kuna mweusi, kuna mrefu, kuna mfupi. Lakini wako wanawake ambao wanaweza kuwadhibiti waume zao wakawa wametosheka kwa wake zao peke yao, wako. Sasa hivyo ndivyo inavyotakiwa. Wewe si hutaki mumeo aendelee kwa mke mwingine, ama hutaki mumeo aongeze, basi mdhibiti mumeo. Watoto sio wako peke yako. Alafu cha ajabu haitwi Fatma Mariam, anaitwa Fatma Muhammad, anaitwa jina la baba yake. Hawa watoto sio wako tu, saa zote watoto wangu, watoto wangu, watoto wetu. Kwa hivyo takiwa mwanamke urudi nyuma, ujue huyu mwanamume ametoka kuhangaika, akija nyumbani watoto kaeni kando. Tayari mume wangu ataingia nyumbani saa 12, saa 11 watoto washakula. Haya, kuleni hapo wanangu, mshamaliza. Au kama bado chakula, basi hakikisha mume unamlisha wewe mwenyewe. Leo akina baba wengi leo katika majumba ya Kiislamu wanawekewa chakula, kisha watoto wanaambiwa haya, mpelekee baba yako kule kwenye meza, au mpelekee baba yako kule kwenye jamvi akale kule. Mume analetwa chakula. Na kwa sisi wanaume ni wapambe wa kula. Wanaume sisi ni wapambe wa kula. Ukitaka kumdhibiti mwanamume mpikie. Mpikie chakula shibe. Wapambe kabisa wa kula. Na wala hatupendi vyakula vibandani, tunakula tu, lakini tunapenda mke anapokuwa yuko jikoni anahangaika kwa kupika. Wakati unapita jikoni unamwona mke wako anahangaika kwa kukoroga koroga, basi huwa tunasikia raha sana. Hilo hamjui. Mume anapokuwa anamshuhudia mkewe anampikia, anapomwona mke anapika, anasonga ugali, anapika ubwabwa, basi sisi wanaume huwa tunafurahi tunapoona mnapokuwa mnahangaika pale jikoni, huwa tunasikia raha sana na kujishebedua. Baadaye mnapopakua kile chakula, tatizo ni kuwa mnatuwekea chakula sisi wenyewe. Hilo mimi sikubali. I'm not dog, mimi sijibwa. Njoo uwe na mimi. Kama ulipiga matonge yako mwanzo mwanzo huko kashiba, it's okay, wewe sawa, lakini wakati nakula njoo ule na mimi pamoja. Wanaume, msikubali kula peke yenu. Wanawake mnapunguza mapenzi kwa waume zenu kwa sababu mnakula na watoto. Baba anatiliwa chakula, wewe unatia chakula na watoto, unampakata ule wa mwisho mwisho ule, unaanza kumlisha. Kula Mariamu, eh? Awe mimi nakula. Wewe nyama yake. Mume yule yule peke yake yule, anka peke yake. Mume yule anka peke yake. Sasa ndio pale anapotokea mjanja, anapotokea mwanamke mwingine ambaye anasema yule mwanamume yule sawa yule. Wakati atakapofanya fanya mambo yake, atampikia chakula kwake, atakaa naye ale naye, aanze kumfutafuta na kitambaa, amlishe nyama, amjongezee maji ya kunywa, amwekee juisi. Angalia, angalia. Alafu mnasema wanawake wengine wanaroga wanaume zatu. Angalia, ataanza kumfanyia fanyia vitimbi. Akija kwako wewe ubakia, wewe Mariamu nitakupiga, wewe Jumaa fanya hivi. Mume hata shughulikiwi. Kazi mke kaeka saa zote kutukana na watoto. Anasikia kumbe nikiingia pale kuna redio ya watoto. Lakini nikienda huko naingia unafanywa masaji kichwa. Leo wanawake wangapi wanafanya masaji kichwa waume zao? Wangapi? Hakuna. Wawili tu wamenyosha mkono, wengine wote mtihani. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri na wahifadhie waume zenu. Semeni amin. Mimi nazungumza maneno mazito, nyinyi mnaona sengine dhihaka. Mnaona dhihaka, si ndio?
Si mnaona kama dhihaka eh? Sasa kwa taarifa yenu, wanaume hamna tena. Dunia hii wanawake ni wengi kushinda wanaume. Na hao wengi hao wachache wanaume waliobakia, wengine wako jela, wengine wana ukimwi, wengine wanakula mugukaa, network hazifanyi kazi, wengine kazi yao ni kupiga unga, wengine kazi yao yani hawana vibarua. Wale wachache waliobakia sasa, wengine kazi yao kuchezea vitoto vya watu ama wake za watu, na wengine wachache waliobakia, wengine wanatamani kuoa, lakini hao wanaotamani kuoa, wengine wanatamani kuoa lakini hawana vibarua. Sasa wewe choose. Angalia nilipopiga hiyo percent, niliposhusha hiyo percent, wewe unaingia wapi hapo? Kwa hivyo kama una mumeo, mdhibiti mumeo, mmasaji mumeo. Hivi videvu hivyo haviko hivyo kabure. Mume akiingia ukamkalisha pale kwenye mapaja yako, alale kwenye mapaja yako, umekaa kwenye kiti mwanamke, mshikeshike kidevu kidogo, mkune kune hivi, na huko unazungumza zungumza naye dakika 10 nyingi, dume litalala tu na atakuelewa tu kile unachosema. Lakini mumeo anaingia, ametoka kutukanana na watu huko, ametoka kwenye minong'ono huko, ametoka kupambana na watu pale feri, ameona feri zimegongana, ameona gari imeingia kwenye maji huko, ameona vituko vituko, akasukumwa huko, akaumizwa, amekuja nyumbani kwako, wewe umebakia, wewe Mariamu nitakugonga, wewe Juma nitakuchapa. Radio hiyo ya watoto hiyo. Kule Tanzania kuna bwana mmoja alisave namba ya mke wake akamuita, amemsave hela ya mboga. Nikamuuliza kwa nini umesave hivi? Akasema huyu mke wangu saa zote akinipigia simu haniambii maneno matamu. Yeye akipiga simu tu, hela ya mboga, hela ya mboga. Mpaka mimi naamua nimsave hivi, hela ya mboga. Nikamwambia we, acha ujinga. Nimemwambia hivyo hivyo, nilimwambia acha ujinga. Haya maneno nilimwambia acha ujinga. Akina baba mnisamee, mwanamke usipoomba pesa upewi. Mimi nakupeni siri, sisi wanaume tunapenda ama tunatakiwa kuombwa pesa. Kwa hivyo omba mumeo pesa. Narudia tena, mwanamke we, omba mumeo pesa. Lakini kama nilivyozungumza mwanzo, ukiomba pesa zitolee sababu. Ukitoa sababu kwa mwanamume umemweza, yaani hapo umemweza kabisa. Na ukimtolea sababu kama hana, atakupatia break inshallah, nitakufanyia fanya, yaani lazima atakupatia moyo fulani. Ndivyo tulivyo, hatuwanyimigi pesa. Lakini ati mmenyamaza tu hauombi. Utakaa na dera lako litakaa kwa fundi hivi, mwezi itaisha, miezi miwili itaisha, mpaka harusi ipite. Omba fedha, mume wangu naomba pesa, kuna dera pale nataka nishoneshe la harusi, jirani hapa amekuja akanambia tunataka. Omba, utoe maelekezo, utoe maelezo vizuri, utapewa. Semeni la ilaha illallah. Semeni tena la ilaha illallah. Kwa ndugu zangu Waislamu, leo nimeaminia sana kuzungumza mambo ya ndoa. Kamsevu mke wake hela ya mboga. Kwa hivyo tupende kuwasevu waume kwa wake majina mazuri mazuri, na akina mama muwe na message nzuri nzuri ya kuwatumia waume zenu wakati wako makazini, hata kama kazi yake anafanya hapa feri hapa, mtumie mumeo message nzuri, asalamu alaikum mume wangu, sio AA. Siku hizi salamu za siku hizi ni AA, alafu ile naye anajibu WS. Yani alafu yani kuna message fulani zinatumwa yani fupi fupi tu, watu hawataki kuchati sana. Asalamu alaikum, asalamu alaikum mume wangu, asalamu alaikum kipenzi changu, asalamu alaikum huba wangu, asalamu alaikum lollipop wangu, asalamu alaikum wangu. Waweza tia vitu fulani mbombo fulani hapo. Alafu umwambia maneno tu kidogo, mume wangu kuna kitu nitaka nikwambie lakini baadaye. Mwa waandika hivyo. Sasa mwa pia hujui kuandika. Mwa inaandikwa M M M M T W A A A A A A. Andika hivyo, mtumie mumeo. Dume zima na ndevu zake. Atakapoona meseji yako mke, huko aliko anatabasamu. Sisi wanaume tuna tabia ya kutabasamu tunapoona meseji ya wake zetu ambazo zimeandikwa kwa maneno mazuri. Kwanza unamfanya anapata morali, anapata nguvu, ana gain strength, anaongeza nguvu. Kisha umemwambia maneno, kuna maneno nataka nikwambie lakini baadaye. Sasa atakuwa anafanya kazi na huko anafikiria, Jamani we, ni neno gani hili mke wangu anataka kuniambia? Saa zote baada ya muda anaweza kukupigia mwenyewe. Haya, niambie mke wangu ni kitu gani hicho? We mwambie subiria tu kidogo, kuna neno lingine. Basi unamfanya na kaa na kufikiria wewe tu peke yake, lakini wewe mijineno yako huna maana. Unampigia mumeo simu, yuko kwenye kazi, ameshika kile kijiko kile, ameweka tofali, anaweka simiti, anajenga, anashika simu, labda pengine maneno ya maana, unamwambia maziwa ya mtoto na pemba za mtoto, Titi ishaisha. Anaweka simu mfukoni, basi tu anaendelea na kazi yake, akijua kwamba nikifika nyumbani natakiwa nifanye nitakavyofanya, lakini maziwa ya mtoto na pempa za mtoto nipeleke. Kwa hivyo mwanamume anafanya kazi, bosi wake hamlipi siku hiyo. Sikiliza vizuri sasa. Bosi hamlipi siku hiyo, anaambiwa bwana, pesa ya leo na ya kesho yote mtapata kesho. Mume ashajua nimeambiwa pempa zinatakikana na maziwa, nini cha kufanya? Anaenda kwa ndugu yake Ali. Ali bwana, vipi bwana, si unajua leo hatujalipwa bwana? Basi unajua nini? Anatengeneza maneno matamu matamu, anapewa hela, anakopa fedha kwa mtu ili aende akukununulie wewe kitu ulichotaka. Anakuja nyumbani baada ya kukopa na kukuletea chakula na kukuletea kitu unachotaka. Kakopa mumeo, wewe usemi hata asante mume wangu. Leo wangapi wanaoshukuru waume zao? Subhanallah. Wangapi wanawashukuru waume zao? Subhanallah. Maana kuna mwingine pale anajua anazungumza moyo moyo. Sasa wewe shekhe, wewe una kina mama tu, je na nyinyi? Najua kuna mwingine anazungumza kimoyo moyo pale. Sisi pia tuna vituko vyetu vikubwa tu. Na kile ukija ukizunguka zunguka utapata chanzo kiko hapa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amewataja sana nyinyi akina mama ndani ya Qur'an. Na ndio maana mpaka kuna Suratun Nisa, sura ya 4 ni sura ya wanawake. Hakuna Suratul Rijal, hakuna sura ya wanaume. Hapa lazima kuna vitu viweze kutolewa, na nataka nimalizie kwa kitu kimoja. Na haya maneno mtake msitake, kina mama mtaniambia. Na haya maneno niliyasema kule Kilifi kwenye kongamano la akina mama Kilifi, nikamwambia akina mama nyinyi hampendani, wanawake hamupendani, bali mtakapokuwa mnapendana, mnapendana mahali ambapo mtakapokuwa mnafaidiana wenyewe, kwamba huyu niko naye kwa ajili ya kitu fulani, lakini wallahi wabillahi hampendani. Na pia wanawake mna mtihani mkubwa na watoto. Leo mwanamume akikoa akiwa na watoto wake, wewe mwanamke huna watoto, akakoa akiwa na watoto wake, wallahi wale watoto wa mume utaenda kuwatesa. Ukianza kuzaa wako tu, wale unawatesa watoto wa kambo, mama yake labda ameachwa ama mama yao amefariki, mnaenda kuwatesa. Lakini ajabu, mwanamume anaweza kuwa mwanamke mwenye watoto wake, baba mwingine, na akamuoa na akapenda wale watoto kama watoto wake. Lakini mwanamke hana watoto, akiolewa na mwanamume mwenye watoto, akija akizaa tu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wale hawana bahati, watasuguliwa mangoto hivi, watateswa hivi. Mimi nakwambieni visa, nikikupeni kisa kwa mtalia Tanzania kimetokea. Baba alikuwa akija sana ofisini kwangu pale Magomeni Kondoa, mtaa wa Zinga. Anakuja pale anapata dua, anapata dua kila mara. Siku moja akaleta salamu, mkewe katuacha, kaacha na mtoto mdogo wa miaka 2 wa kike. Basi akakaa miaka 4 bila kuoa. Kile kitoto kikafika miaka 4. Kwa hiyo miaka 2 bila kuoa, mtoto wake ana miaka 4 kaja akaoa. Kaoa mwanamke bajaza. Yule akamjalia mtoto wa kwanza mwingine wa kike, akawa na watoto wawili wa kike, wa mama aliyefariki na mama yule. Baadaye akaja akazaa mtoto mwingine tena. Sasa kile kitoto kile kikawa kina miaka kama 6 7. Huyu mtoto huyo kile kina miaka 7, mtoto wa pili na miaka 4, mtoto wa tatu na miaka 2. Lakini baba kazi yake ni kuendesha matrela. Kila baba akifika kwenye safari zake kule, umeme ukikatika, basi ule mtoto mkubwa ule wa miaka 7 ule wa kike anapewa boksi awapepee ndugu zake wadogo mpaka watakapolala, yeye ndio naye atalala. Mama anapika chakula, anawapakulia watoto wake chakula, wanakula, wanafinyanga finyanga, wanamwaga mwaga.
Mpaka watakapobakisha kile kilichobaki kile ndo atampatia yule mtoto ambaye akula umalize. Hii ni tabia yenyewe yenu wanawake, hii ni yenu. Kwa hivyo kama tusipowatoleeni mawaidha mkabadilika sasa hivi, pepo hatuipati. Pepo sio ya babu yetu, pepo ni ya Allah. Wanawake wengi wameenda kuwagonga watoto mayatima, wanawake wengi wameenda kuwadharau watoto mayatima. Leo watoto mayatima wameenda kuangaliwa hali ya kuwa ambayo kwamba sio sawa. Japo kuna watu wengine wamejenga shule za mayatima na boarding za mayatima, japo yatima hafai kuwekwa boarding. Wao wamejitahidi kufanya hivyo kwa sababu wameona jamii ya Kiislamu hawataki kuwalea mayatima. Ndio maana kuna watu wakajenga boarding za mayatima, mayatima wanawekwa huku. Japo sheria ya Kiislamu yatima anafaa kulelewa kama vile unavyomlea mtoto wako nyumbani. Yatima anafaa kuchukuliwa akawekwa ndani ya nyumba ya Muislamu, akapewa chakula, akasomeshwa madrasa, akasomeshwa shule kama vile unavyomfanyia mwanao. Wangapi leo wanaliweza hilo? Leo utaona kila mmoja kwa mwana, wanangu tu, wanangu tu, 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 hivyo tu basi. Kwa nini tunaishi katika mazingira hayo? Wallahi ndugu zangu, hata Rasulullah Bwana Mtume Muhammad aliwahi kumlea Zaid bin Harith mpaka alikuwa anaitwa Zaid bin Muhammad. Aya ikateremka kwamba waiteni watoto kwa majina ya baba zao. Haifai hata kama unamlea mtoto aitwe jina lake na jina lako wewe na si mwanao. Anatakiwa aitwe jina lake na babake vile vile, hata kama unamlea. Tubadilikeni akina mama, mnawasimanga sana watoto mayatima, mnawatweza sana watoto mayatima. Yule bwana akaja akapata habari siku moja nzito, akasema ngojea nitachunguza. Yule mama alipata harusi, nyumba aliyoijenga pako na sebule hivi, pako na ua na pako na fence. Ilikuwa ni siku ya mivua kama hivi tunavyonyeshewa mvua. Kukawa na harusi ya kesha siku mbili. Akaenda kwenye harusi, lakini kabla hajatoka alimchukua yule mtoto akamfungia nje, ikawa hawezi kuruka ukuta wala hawezi kuingia ndani, mlango umefungwa. Baada ya kujipamba na mambo mambo, huyo akaenda harusini. Harusini ameenda huko kukesha, basi amemwacha mtoto nje. Mivua inapiga, njaa nayo, kiu ni yake, mvua inapiga. Siku mbili ndo anarudi. Wakati anarudi, mumewe naye anarudi. Usiku umefika, mume anaingia kwenye chumba cha watoto, mwanangu fulani yuko wapi? Mbona simuoni? Mama ndo anakumbuka ile kumbukumbu, anaanza kuleta, kwa sababu kulikuwa na kumbukumbu ya harusi, bado disco liko kwenye kichwa. Anafikiria mzee Yusuf kwenye kichwa bado. Ndo baadaye anakumbuka, kumbe nilipotoka hapa nilimwacha mtoto kule sebuleni. Wakati anamtafuta mwanaye baba, anaulizwa mtoto wangu yuko wapi mkubwa? Mama anahangaika hangaika, basi alipenya penya pole pole, akaenda akafungua mlango, akamwona mwana yule kule kipembeni, kuna mti ambao kidogo ulikuwa umelala hivi, amejifunika kwenye kivuli, mtoto kajikunja vizuri, lakini mtoto huyo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mtoto huyo alikuwa tayari ameshafariki. Alienda akagusagusa, baba aliona mlango uko wazi, mke ameenda kule, akifika kule akiangalia mke anamgusagusa mwana, mama alidhani akimgusagusa ataamka, kumbe mtoto tayari ameshafariki. Mtoto ameshafariki tayari. Baba akifika akimgusagusa mwanawe, akimshika mwanawe, mtoto amefariki, mtoto amefariki, mtoto ameshafariki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akina mama, badilikeni tabia. Mayatima ni wajibu kwetu. Ukifanya mema unajifanyia wewe mwenyewe. Ukifanya mema unajifanyia wewe mwenyewe, na huenda ikawa ni kheri wewe kumwangalia yule mtoto. Hata wewe acha kufikiria atakuja abadilike, atakuja nitukane, atakuja nifanye nini, kwa sababu sio damu yangu. Acha hizo fikra za huko, achana nazo. Tenda wema uende basi. Unapofanya jambo lolote la kheri, fanya kwa ajili ya nafsi yako wewe mwenyewe, usifanye kwa ajili ya mtu. Wanadamu hawana shukurani. Mtendee Mungu uende zako. Tunaelewana vizuri ndugu zangu Waislamu? Leo nimeamua nizungumzie ya ndoa, na hapa nilipofika nimefika robo, sijafika nusu. Nikisema naendelea mpaka nusu hakutafanyika dua, na leo nimewekeeni zawadi. Semeni la ilaha illallah. Leo nimewekeeni zawadi.